Nini shemegi? Eh? Nini? Ah, mambo yetu yale. Shemegi wewe umetoka kujisaidia.
Ah, nimepitiwa tu bwana.
Sasa shemegi yangu, eh? Mpaka lini serikali tuambie sisi tuchimbe vyoo, alafu unachafua mazingira? Msimu wenyewe huu unaona ni wa El Nino. Shemegi. Si hiyo mambo tu unaifanya nyumbani kwako jameni.
Shemegi, kuna faida zake, kwa sababu ukiwa unashusha vitu vinashuka vile vyenyewe, tofauti na choo. Au shemegi hujapitia haya mambo?
Ah, hiyo nzuri. Mimi nakumbuka shemegi, kuna bwana mmoja huyu Khaligraph Jones anajiita sijui OG huyu Papa Jones mwenyewe, the OG family. Yule bwana nakumbuka tulikuwa zama zetu zile enzi sisi tukiwa wadogo, tulikuwa tunakaa mahali tunapanda juu, basi unashusha vitu vinadunda kabisa, vinadunda shemegi, nakwambia ilikuwa nzuri. Lakini ujue zama zile si kama saa hii shemegi, serikali ikikwambia kitu ujue imechunguza shemegi. Shemegi badilika shemegi, shemegi utaozea jela. Mi nakwambia shemegi, na hata kama serikali haitakupata, lakini unatuchafulia mazingira shemegi, tutakupiga. Mi nakuahidi shemegi, nikikukuta tena, shemegi nitakupiga, shemegi nitakupiga.
Shemegi, kwanza kumwongelea Khaligraph Jones umenikumbusha.
Nini?
Juzi ulipokuja pale nyumbani kutaka nikuuzie kuku, uliongelea kastori fulani ka Khaligraph Jones, huyu sijui ndo Papa Jones. Mwanzo nataka unieleze shemegi yangu, huyu babake Khaligraph Jones ndo nani?
Ah, sitini Timitida yule jamaa Kasabuni, Kasabuni yule babake. Sasa unaona, si hata ukiangalia Kasabuni yule Timitida jamaa la Nairobi lile matatu kibao, eh? Khaligraph Jones anakaje? Si matatu tu bwana. Alafu kitu hujui shemeji, yule Khaligraph Jones mjombake sasa Harmonize.
Eh, nani?
Si unaona hata ile nyimbo unataka kupinga tayari shemegi.
Nyimbo gani shemegi?
Ah, we nawe we shemegi utabaki nyuma hadi lini jameni? Si nyimbo iko kwenye mitandao yote hii, YouTube, sijui WhatsApp hii. WhatsApp kweli? Ila sawa bwana, yote umeelewa, si bora mitandao. Nyimbo yenyewe inaitwa Kwame.
Kwame.
Kwame si Kwame nawe, eh? Kwame ile nyimbo si uko bwana Harmonize huyu na mjombake Khaligraph Jones wote mitatu mitatu bwana, unataka kuambiwa wale familia ha?
Kweli niliona hizo tatu, sasa mimi nilikuwa sijui shemegi.
Sasa si zile tatu za urithi, unaona zile zinachorwa zile, mtu anazaliwa bwana akiwa nazo.
Oh, hata kuna huyu bwana mmoja hapa juu hapa juu hapa juu yuko na manywele, siku moja aliyanyoa.
Ala,
We sema kilichomkuta.
shemegi uongo, shemegi huo uongo.
Oh. Alafu shemegi, nimekumbuka juzi pale uliniambia kwa Rosarini mamake na Khaligraph Jones, na ukimwangalia Rosarini kadogodogo, ana uwezo tena wa kumzaa kweli Khaligraph Jones? Ama shemegi ulinipiga.
Ah, Rosari tena yule mamake nawe. Shemegi yangu utabaki nyuma hadi lini bwana nawe? Si kuna hizi dawa gani zile red cat za kitambo, zile dawa za panya, zile dawa ukichanganya na maziwa ya ngamia yale, na ngamia uzuri huku kwetu wapo wengi tu huku, eh, Wasomali walikuja ngamia wengi, unafakamia maziwa yako tumbo linajaa. Sasa ile red cat bwana, watu walienda labu kabisa, wanasayansi wao wanasema neno hilo, hata sijui maana yake, lakini nimeliingiza tu hapo. Unachanganya yale maziwa na ile red cat pale, unajipaka mtu unabadilika kabisa. Ulikuwa mzee wa miaka 90 lakini unabadilika kama mtoto wa miaka 10 16 shemegi. Sasa ule Rosarina mambo yake haya, si unamwona hata akiimbaimba anajifanya hivi, eh? Si anatoa ngozi.